Wajue watu watano wanaoweza kufanikisha maono yako. Wajue watu watano wanaoweza kufanikisha maono yako. Maono yako yanahitaji watu. Maono yako yanahitaji watu ili uambukize kile kitu ulicho nacho. Lakini sasa wapo watu watano. Ukiwajua hawa watu watano, na hawa watu watano wanazo sifa. Sifa ya kwanza, lazima awe mtu mwenye hoja. Yaani unamtafuta mtu ambaye anajua madhaifu yako, anajua nguvu yako, anajua changamoto yako, anajua mapito yako, anajua kucheka kwako. Mtu mwenye hoja, unapolileta jambo, yeye yuko mbioni kulichekecha na kukuambia kabisa hapa sio, hapa hatuendi hivi. Ni mtu mwenye hoja, ni mtu ambaye anatengeneza hoja katika kampuni, katika biashara, anakutengenezea hoja, anakupa mawazo mapya. Huyo mtu ukimpata, nataka nikwambie, katika maono yako anaweza kufanikisha. Lakini mtu wa pili ambaye atakusaidia katika maono yako ni mtu mkweli. Ukimpata mtu ambaye anakuambia ukweli juu ya kampuni yako, juu ya biashara yako. Unajua watu wengi dunia imeisha. Unajua kabisa watu wengi sio wa kweli. Watu wengi huwa wanawazunguka watu na kuwapongeza mahala ambapo hawastahili kupongezwa. Lakini nataka nikwambie, ukimpata mtu mkweli atakwambia jambo la msingi la kufanya. Ukimpata mtu mkweli atakupasha yale mambo ya kweli, atakwambia hapo umekosea, atakwambia inatakiwa twende hivi, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanatuambia ukiifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo ukishampata huyu mtu wa mkweli, nataka nikwambie umefanikisha maono yako. Lakini ukimkosa mtu mkweli katika biashara yako, ukimkosa mtu mkweli katika kampuni yako, ukikosa mtu mkweli katika kanisa lako, nataka nikwambie haiwezi ikaenda, haiwezi ikasurvive eneo lolote ile. Tamani kupata mtu mkweli ili uwajue. Sikiliza, nazungumzia habari ya watu ambao uwajue watu watano ambao wanaweza kufanikisha maono yako. Maono yako yanahitaji watu, lakini lazima umpate mtu watatu ambaye anaitwa mtu mwenye siri. Ukimpata mtu ambaye ana siri moyoni mwake, ambaye anatunza kile unachomwambia au unachokipata anatunza, kile unachokipitia anakitunza, kile kule unakoenda anakitunza. Huyu mtu ukimpata, mng'ang'anie, mshikilie. Unapompata huyu mtu muatamie kwenye maombi. Nataka nikwambie utakuwa umepata mtu mzuri sana. Lakini watu wengi hawana siri, watu wengi ni waropokaji, watu wengi ni waongeaji, watu wengi ni wakutafuta habari huku na huku. Lakini kama una maono, lazima utafute mtu ambaye mwenye siri, mtu anayetunza siri. Ili ufanikiwe lazima uwe na siri. Ili uendelee mbele lazima uwe na siri. Hauwezi kufanikiwa kama hauna siri. Hauwezi kuendelea mbele kama hauna siri. Makampuni mengi yana siri, kazi nyingi zina siri. Kwa hiyo tafuta mtu mwenye siri ili aweze kutimiza maono yako ambayo Mungu amekupa. Ninajua kabisa Mungu amekupa maono. Ninajua kabisa Mungu anajua hatima yako. Lakini ni nani ambaye unapomwambia anatunza hiyo siri ulio nayo, hicho kitu ulichokibeba? Tafuta mtu mwenye siri. Na mtu wa nne tunasema kwamba unatakiwa mtu anayetoa muda wake. Tafuta mtu ambaye anahitajika wakati fulani, anapatikana kwa urahisi, anakupa muda wa kukusikiliza, anakupa muda, anakaa chini kukusikiliza, anatii kile ambacho anachokifanya. Wakati mwingine ana mambo yake ya kufanya, lakini la kwako analipa uzito mkubwa. Huyo mtu ukimpata, anayechukua muda wako, huyo mtu ukimpata, anayetoa muda wako, anatoa muda wake. Ukimpata huyo mtu anayetoa muda wake kwa ajili yako, Huyo mtu mshikilie, mng'ang'anie, anaweza kutimiza maono yako. Maono yako wanahitaji watu kama hao. Na mtu katika kundi la tano, unahitaji mtu mcha Mungu. Katika maono yako unahitaji mtu mcha Mungu. Kwa sababu gani ni mcha Mungu? Kwa sababu mcha Mungu kwanza, ni mwaminifu, mwaminifu kwenye kila nyanja. Katika maono yako unahitaji mcha Mungu anayempenda Bwana, anaye hofu ya Bwana. Ukimpata mtu mwenye hofu ya Bwana, maono yako atakuwa na hofu nayo. Ukimpata mcha Mungu katika maono yako, atayaendeleza mbele, hata kuangusha, atachukulia kwa mzigo. Mcha Mungu atayaombea maono yako, atayaombea kwa mzigo mkubwa. Ukimpata mcha Mungu, nataka nikwambie maono yako yatatimia. Na hao ndiyo tunasema ni watu watano wanaoweza kufanikisha maono yako katika.